Malalamiko dhidi ya kampeni ya Mama Komando kuwatoza shilingi 50,000. Wanatozwa wanawake wajawazito wanaochelewa kujiandikisha kliniki. Mnasema hapo hapo eh? Kwa hiyo mwanamama ukishachelewa unatozwa 50,000. Basi hii kampeni na kutoza 50,000 naifuta leo. Kwa hiyo Mama Komando aende shambani akalime mahindi. Aachane na tabia ya kutoza wakina mama. Ukishapata mimba tu unaanza kupata mateso ya kufikiria kulipa 50,000. Mimba kuiweka mwenyewe Mama Komando, yeye anataka hela. Vawa oye! Vawa oye! Kwa hiyo ninajua viongozi wa serikali mnanisikia, Wizara ya Afya mnanisikia, na mimi mpaka leo bado ni rais. Kampeni ya Mama Komando ni marufuku kuanzia leo. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, bebeni mimba zenu tu vizuri, tuongeze idadi ya Watanzania, na ukishaongeza idadi maana yake mnaongeza uchumi wa nchi. Nchi zilizo na watoto wengi na watu wengi ndizo zenye uchumi mzuri. China wako mabilioni, wanaongoza sasa hivi katika uchumi. India wako kwenye uchumi mzuri. Na sisi Mama Komando, usiwacheleweshe watu kupata mimba. Vawa oye! Lakini niwaombe wakina mama, mnapopata mimba nendeni tu kliniki, kwa sababu tumezijenga hizi kwa gharama kubwa kwa ajili ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto. Mnanisikia wakina mama? Muende tu kwa hiari.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.